Saizi
Mbona?
nyinyi mmeangusha game, wanaume wameangusha game.
Mnaweka levels
Unasema levels ndo ziko juu ama wanaume ndo?
juu, levels ziko juu sana.
Levels haziko juu, wameshindwa kufika hiyo level yenye hata sijaeka juu sana.
Kwa mfano wewe useme hivi.
We condition zako ni
Sasa ndo nakwambia level yangu iko chini. Mi si mtu nauliza pesa, siulizi mahari, nauliza tu loyal.
Kizanga world boss, eti best rapper Kenya ni Khaligraph Jones. Sasa yenye kutopizwa ko raundi huko New York. Niko insecure ile design ya Sauti Sol. Mademu amepararaka dansa wa Willy Paul. Kwela ni nderere nderere alafu ball. Role model wangu manzasi ni Brida Law.
Riri.
Karibu sana mami. Uko poa?
Shukran, shukran sana.
Good to see you bwana.
Amazing, nice to see you.
Nimekuwa na kufuatilia tu kwenye mtandao, nadhani hata kwenye DM ishacheza sana.
Ah, nimecheki.
Ukoje lakini?
Niko fiti, labda wewe.
Aha, mimi nashukuru pia tuko freshi. Kwa yule mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, anamsikia Dyana Cods.
Yeah.
Kikweli kabisa mimi kivyangu nimekuja kukujua kupitia hii ngoma ya Set It.
Uh-huh. I'm sure.
Lakini umekwepo kwenye game kwa sababu ulikuwa unaangalia, ndo unakuja kabisa sasa niangalie, lakini huyu ni nani? Umekwepo kwenye game kwa muda.
Yeah, definitely nimekuwa kwa game si for long sana, but tuseme 5 years approximately.
Aha. Aha. 5 years. Kwa sababu kama ngoma yako nyingine nimesikia ni ile Miudara Polisi.
Yeah. Freestyle.
Ilikuwa ni freestyle ile na ikaja
Police.
Kweli.
ile EP ilitembea.
Yeah, hii ilitembea.
Kuna image fulani umecreate ya msichana fulani mbaya tu, bad girl kama unavyosema.
Yeah. Yeah. Kweli kweli.
Wewe mwenyewe in real life ukoje? Uko hivyo?
Ah, nimetulia, sina maneno mob. Hiyo ni image tu ya camera, for entertainment purposes.
Mbona ukaamua kuchukua hiyo angle?
'Cause image ya good girl I sell as much as image ya bad girl.
Aha.
Tuseme tu kweli, as much as tunasema, oh, tunataka kukuwa na good people, like good characters kwa usanii, vitu kwa ground inaonyesha watu wanataka bad manners.
Aha. Aha. Wanataka ubaya huo.
Wanataka ubaya.
Umetokea wapi haswa Dyana Cods? Umekulia wapi wewe?
Ah, nimekulia wapi as in home?
As in ume grow up wapi?
Ah, tuseme nimegrow my first miaka zangu za kwanza Kisumu, tukahamia huku Nairobi, tumeishi Jericho place nimeshutia video ya Set It.
Aha.
Yeah, basically Eastlands.
All right.
Yeah.
So umesema miaka 5 kwenye game. Kwako safari imekuwaje? Hii journey ya music.
Imekuwa amazing, siwezi complain because kuna watu wanapata harder journey, yangu imekuwa yeah, nimepata support just for real, kusema ukweli watu wanasapotiana kwa industry yetu and nashukuru like artist wa Kenya kusapotiana hivyo.
Yep. Challenges kibao. Kwako imekuwa swift tu. Yep. Ukiongelea watu kukusupport, unaongelea wasanii wenzako walikusupport.
Yeah. Kweli, yeah.
Kwa mfano kama nani hivi ambao unaweza taja?
Wakadinali ndo aliniingisha kwa game au ndo alinileta kwa
Unapataga wanasema ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ni yenu yote. Kwako unasema wewe kuja tu, hata mimi mwenyewe nitakuset.
Basically because mi unajua mi goal zangu in life ziko too high, yani mi na aim for billions. Sa mi siwezi kulaumu kuwa umeshindwa kufika hiyo. Hiyo basically hiyo ndo namaanisha.
Kwa hivyo usiogope, wewe njoo tu nitakuaccommodate tu.
Yeah. Yeah, nakupokea ulivyo, bora ni mzuri.
Nitakupokea tu. Tangu umesema hivyo, kwa sababu ni muda kidogo umesema hivyo, watu wangapi DM ikoje?
Ah.
Wana slide ku slide.
After hiyo interview manager alikuwa akaniambia, "Ulisema nini kwa interview? Mbona watu wananipigia simu?" Like, ndo akarudi kwa hiyo interview kuwatch ni nini nilisema.
Watu wamejitokeza.
Yeah. Ah, wameandika CV ya two pages. Ni noma.
Wanajieleza vizuri. Wah. Maja DJ unasema water. Unasema
Oja kuna mahali kuna kwa hii ngoma Scar ameimba. We, siwezi taka hata ifike.
Na ndo maarifu wako Dyana Cods.
Hiyo ndio influence.
Mpata nao wapi, mtaani ama kwenye industry tu?
Mtaani actually, tumetoka mtaa moja.
Umesema ni?
Sahii Umoja, yeah.
Aha. So mlipata nao kwenye mtaa ndo mziki ukafuata next.
Yeah, definitely.
Ni kitu gani kina inspire mistari yako ama mziki wako tuseme?
Tuseme life, kuna lifestyle, kuna environment, vitu naona, vitu napitia, yeah.
Lifestyle? Gang gang.
Vitu mob sana, watu nasikiza, trend yenye na happen nini, hiyo pia ina influence kitu ndaandika, definitely, yeah.
Ah, safi. Ni inaitwa Set It, imekuja imeenda sana. Umetoa nyingine na Ndovu Kuu ambayo ndo mpya saizi. Bado watu wako kwenye Set It. Ndo mpaka uje kutoa hii ilikupatia pressure, unashindwa jamani, kitu gani kitafuata next? Kwa sababu unajua mara nyingi waga msanii anakuwa ile Set It imeenda, hii nikitoa itaenda kama ile.
Yeah, kuna hiyo pressure, of course, definitely, because hiyo imeenda sana, so unauliza, can you do, unaweza fanya the same thing tena? So kuna hiyo pressure hata kwa kuandika, unashanga utaandika vipi ndio watu wa vibe to it bado, yeah.
So hii uliandika mwenyewe?
Yeah.
Ndovu Kuu?
Yeah, definitely.
Msanii gani ambaye